Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. Today I have a very disturbing case of one of our sisters, anaitwa Diana Kwamboka. She went to work in Oman. She went to Oman on October 10, 2024. So amekuwa pale for 8 months. But vile alifika alianza kugonjeka. I think maybe hawakuelewana na climate, but alianza kugonjeka na hakuweza kupelekwa hospitali. Alikuwa na survive kwa Panadol, lakini ni kama haikufanya kazi kwa mwili. So alianza kucomplain mapema, but akaambiwa mpaka amalize probation period ya Oman, which is 6 months. Mpaka saizi ako 8 months, ni mgonjwa sana. Sometimes huwa naogopa sana, sitaki kuweka picha zingine hapa kwa mtandao yenye itatisha watu, but I want to tell the Lucky Mum family kuwa huyu msichana ni mgonjwa sana, anaitwa Diana Kwamboka na alipelekwa Oman na Tenant International Agency. Hii Tenant International Agency watu wanaitumia ni wenye waliiba jina na some papers wakasafirishia wasichana. They just do human trafficking to Oman. Na hii sio mara ya kwanza hawa watu wenye wako Kasarani, Mary na Tom. Mary ni mama na Tom ni kijana wake, na wao ndio walipeleka huyu msichana pale Oman. Huyu msichana amesuffer ya kutosha. Sasa ilifika penye akasema hapana, maybe nijipeleke polisi nione kama nitapata msaada. By the way, we encourage people huwa wanaenda polisi, lakini alifika pale polisi bosi wake akaitwa, akarudishwa kwa the same house, akaambiwa akae siku 2, bosi wake amkatie ticket arudi nyumbani. Unfortunately, bosi wake amekuwa sasa wild kabisa. Wamemfungia kwa nyumba na anamwambia she can't go back to her country alive, atamfanyia kitu like, na sasa ni kama she is not even willing kumbukia hiyo ticket yenye aliambiwa kutoka kwa polisi. Unaona, ukisharudishwa kwa bosi wako sasa ako kwa mikono yake, na huyu mama ni kumthreaten proper, ako tu kwa room na hajui what will happen next. So long as I've received the information on my desk, hakuna vile nitanyamaza because I know there is power on social media, and together as a family we can just save this girl. I'm going to share the number of her boss first. Tumwambie tu we are aware that of the threats she is making to the lady, because niko na audios ni za kutisha sana. Hakuna mtu ako hapo ati atakuja kuponda ponda mtu, unamponda ponda kwani ni nini? Unaponda ponda binadamu aje? I have very shocking audios za huyo madam, and I just want to tell you that we tujaribu kumsaidia. Ikizindikana, I'm going to leak those audios. They are so disturbing. Huyu ni mtu ako mgonjwa. By the way, I'm just warning people wale wenye wanaenda Oman. Watu wenye wanapeleka Oman, it is pure human trafficking. They don't follow the right procedure. Ukifika pale ni wewe utateseka peke yako. I'm still going to share the number of Mary na Tom, because Mary akimwambia wewe mwenyewe kataa urudishwe kwa ofisi, who is supposed to tell the other one? Ni huyu agent wa Kenya anafaa ongee na agent wa Oman amwambie huyo msichana ni mgonjwa, let her come to the office. Ama ni msichana atasema na asikizwi. And then now it's like her life is in danger, because sasa ule mwanamke ameona askari hakuna kitu walifanya, so anamwambia tutaonana, wacha tuone vile kutaenda, but I'm not going to allow that one to happen. Tafadhali guys, you can help me share this video, and I'm discouraging people wenye wanaenda Oman, it is not for the weak. Oman watu wanakapitia chini ya maji. This lady ameoperate kwa Panadol, but she is very sick. When you see her unaweza kuwa scared. Nilimwambia tu anitumie tu picha yenye iko afadhali, because ninajua tu ningeweka picha yake itatolewa vile anaonekana mgonjwa. Tafadhali guys, help me share this video na tukutane tu kwa Facebook page yangu The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Naenda kuweka all the information ya Mary na Tom.
Mama na kijana wake ndio agents wa Kasarani pale, na nitaweka namba ya bosi wake na nitaweka namba ya agent wa Oman. Ni agent wa Oman ataenda amtoe hapo penye amefungiwa, amrudishe kwa ofisi. Kama ticket itampata kwa ofisi, the better, because we value life. Life ya mtu ni ya muhimu sana, it matters a lot. Tusinyamaze. Na wale watu wa Oman, by the way, if you see this video, share it out and let's try to push huyu mwanamke asifanyie kitu mbaya huyu msichana, because it's like she's ame sense danger, kwa sababu sasa ameona kama polisi hawakumsaidia, like sasa huyu madam ni kumkejeli tu na kumpea death threats zenye sio nzuri. Tusingoje mtu wetu akimalizwa ndio tuanze kusema rip, rip, rip. We are not ready to type rest in peace anywhere. We want to see our sister back home, na hiyo ndio itakuwa furaha yetu. Thank you guys. Wacha ni share information kwa Facebook page yangu, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, and I'll pin also the same information on my YouTube channel, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. Najua with God everything is possible. Thank you.